Unafanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu. Wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
Amen. Hey.
Nakwenda kukupa somo langu. Na somo langu hili, anza kutumia utambulisho wako mpya sasa hivi. Umeelewa? Utambulisho, identity. Kwa sababu kuna watu wanaweza wakakuita majina ya nyuma. There's some people they still holding your old identity, your past. Kuna watu ambao bado wameshikilia mambo yako ya nyuma na bado wanakuita kwayo. Umeelewa? Siwezi kukataa. Hakuna mtu ambaye hajapitia maisha magumu au maisha mabaya. Hata mimi nimepitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niende kwenye kusoma Biblia. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 24. Kwanza nianzie hapo. Start using your new identity now.
Mwanzo 27 mstari wa 24. Nasema, Akamuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Ehe. Akamuliza, wewe ndiye kweli mwanangu Esau?
Akasema ndimi.
Akasema ndimi. Hivi unajua ni nani aliyekuwa anaulizwa? Isaka anamuuliza Yakobo, hivi kweli wewe ndiwe mwanangu Esau? Yakobo akasema ndimi. Sema new identity, utambulisho mpya. Haya. Si kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Ataelewa. Nisomee, nakupa mistari kwanza kabla sijaendelea. Nisomee sura ya 27 hiyo mstari wa 18 mpaka wa 19.
18 mpaka 19. Nasema, akaja kwa baba yake, akasema babangu, akasema mimi hapa, una ni wewe mwanangu?
Inasema, akaja kwa baba yake, akasema babangu, mimi hapa, Una ni wewe mwanangu?
Yakobo akamwambia babaye.
Lisikilize Biblia inavyosema. Yakobo, hata aliandika Biblia alisema Yakobo akasema. Lakini si Yakobo aliyejiita Yakobo katika sehemu ile.
Haleluya.
Si Yakobo aliyesema mimi Yakobo nasema ndimi Esau. Mwandishi alisema Yakobo akasema. Endelea.
Mstari wa 19 unasema, Yakobo akamwambia babaye,
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau,
mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza,
mzaliwa wako wa kwanza.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Nimefanya kama nilivyoambia.
Ondoka, tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki,
Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Amen.
Yakobo akasema mimi ndimi Esau mzaliwa wako wa kwanza. Labda niuze swali, Yakobo alidanganya au alisema ukweli?
Alidanganya? Kutakuwa na mawazo tofauti, lakini wacha niendelee, utajua kwamba alidanganya au alisema ukweli. Safi sana. Hallelujah.
Amen.
Sasa ngoja nianze kuzungumza kitu kimoja. Let me speak about this because I want to open your mind today. Hallelujah.
Amen.
Nataka kufungua akili na ufahamu wako uweze kujua. Kwa sababu hapa hebu nisomee, ngoja nisomee 25, Mwanzo 25 mstari wa 33 mpaka 34. New identity. New utambulisho mpya.
Ya Mwanzo 25, 33 na 34. Nasema Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Yakobo akamwambia, Uniapie kwanza.
Naye akamwapia.
Naye akamwapia.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. That was the contract. Achia hapo hapo.
Hallelujah.
Bado naendelea taratibu. I will bring you to the, nakupa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee 25 mstari wa 23.
25, 23.
Tatu.
23.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
mataifa mawili yako tumboni mwako,
two nations, mataifa mawili yako tumboni mwako,
na kabila mbili za watu, watafarakana tangu tumboni mwako,
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa Atamtumikia Mdogo.
mdogo.
Sema ni utambulisho mpya.
Utambulisho.
Utambulisho mpya. Labda nianze kusema neno hili. Watu wote wanaofanikiwa ni waliobeba hatima ya watu ndani yao. Watu wote waliofanikiwa na watakaofanikiwa ni watu waliobeba hatima ya watu ndani yao. Watu viongozi, deliverers, people who are ready to die because of others, people who they ready to sweat that people, other people they can eat. Yani watu ambao wako ready kufanya kazi, wako tayari kufanya kazi watu wengine wale, watu wako wasilale, watu wengine waende shule. Kuna watu ambao wako tayari kuomba watu wengine waokoke. Hao lazima watafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Biblia, baada ya Mungu kumbariki Ibrahim akamzaa Isaka, na Isaka akabarikiwa kwa sababu Mungu akamwambia kwamba nisikilize Ibrahim, na kubariki kwa sababu utawafanya watoto wako walishike agano langu vizazi na vizazi. Na baada ya kufa Ibrahim akamwambia Isaka, nitakuongeza, nitakufanya kuwa taifa kubwa kwa sababu Ibrahim alizishika njia zangu na kunitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Mungu alikuwa anaenda kizazi mpaka kizazi. Ikafika kwa Isaka akazaa watoto wawili. Mungu akasema sasa kufanya kazi na mtu nadhani imepitwa na wakati, nataka kutengeneza taifa. Hivi unajua kabla ya kuwa taifa watu hawana shida na wewe. Unapoanza kutembea kwenye upako wa taifa, unaanza kuona mapigano, unaanza kuona watu wanainuka, unaanza kuona Wafilisti wanaanza kuinuka, utaona Wayebusi na Wahiti wanainuka, kwa sababu taifa siku zote linapigana kwa ajili ya kutawala ardhi.
Amen.
Mtu mmoja yuko kwa sababu ya kujenga kijumba kimoja akae na watu wake. Lakini ukisema taifa, lazima lisimamishe mfalme, lazima liwe na jeshi, lazima liwe na taasisi. Hapo kunakuwa na vita kubwa.
Amen.
Soma kwenye Biblia. Ibrahim hakupata vita kubwa kwa sababu alikuwa bado peke yake. Isaka akamwambia ondoka kwetu kwa sababu ni mtu mkubwa, Wafilisti. Lakini ilipokuwa taifa, Wafilisti wakawa wanajipanga kwenda kupigana na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia mke wa Isaka, alikuwa anaitwa nani? Rebeka, kwamba kuna mataifa mawili.
La mkubwa litamtumikia nani? Mdogo. Kwa neno la Mungu likazungumzwa pale kwa sababu ya Yakobo. Halikuzungumzwa kwa sababu ya nani? Ya Esau. Na Mungu alikuwa anazungumzia Yakobo akisema taifa kubwa. Wewe ni taratibu. Sasa ilipofika wamezaliwa, Mungu akaanza kutengeneza destiny. Yakobo anasema kwamba alikuwa anakaa nyumbani, alikuwa ni mtulivu. Dalili ya kuwa mtu huyu atakuwa ni mtu mkubwa, hana maneno mengi, hazungumzi ovyo, ametulia. Alikuwa ni mtu wa kumeditate. Na ndio maana kwamba litafakarini neno la Mungu siku na mchana. Huwezi kutafakari kama mtu unapiga mayowe ovyo. Take time. Chukua muda wewe peke yako, kaa na neno la Mungu, tafakari. Ndio hapo dalili ya mtu mkubwa ni mtu ambaye ni mkimya. Lakini Esau alikuwa anaenda kuwinda. Tena huwezi kwenda kuwinda peke yako, kwa sababu alikuwa amebarikiwa, lazima alikuwa na wapambe kutoka kwa baba yake wengi tu wanamfuata. Kwa sababu wale walikuwa wamebarikiwa, nasema kwamba Isaka alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni tajiri, alikuwa na wafanyakazi. Sasa the first born always atakuwa na wapambe. Alikuwa haendi kuwinda peke yake. Wanamsifia bana Esau, wewe unajua kupiga mshale, si unajua tena watu wakitaka kula. Uko sawa sana bana. Yaani hata ulivyobeba upindo wako ulivyoweka hapa, hakuna mtu anaweza kuweka kama wewe. Umeelewa? Wapambe wapo. Kwa hiyo walikuwa na muda sana hawakuwa na watu. Lakini nasema kwamba Yakobo alikuwa na mama yake akijifunza mapishi. Ilikuwa ni skill ambayo ilikuwa ni nadra katika kipindi kile. Kipindi kile mama anajua kupika ndo alikuwa ni the best, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu kingine zaidi. Na Yakobo akakaa akajifunza kupika kila aina ya vyakula. Sasa labda nikwambie, Yakobo he was very focused. Kwanza alikuwa hajaridhika na uzaliwa wa pili, kwa sababu focus yake ilikuwa ni urithi, kuwa mtu mkubwa. He has a dream, a vision, kuwa leader. Na ndio maana alikuwa anakaa anafikiria nitachukuaje hii nafasi. Lakini sawasawa na hivyo alikuwa anafikiria sawasawa na Mungu alivyotabiri kwa mama yake. Usijitengenezee mambo yako mwenyewe. Ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima uende kwenye Biblia imesemaje, halafu tafakari yale Mungu amesema juu yako, na lazima yatakuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo alikuwa katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alisema mkubwa atamtumikia mdogo. Lakini Mungu akitabiri mafanikio, usifikiri kwamba utayapata kirahisi kama unavyofikiria. Kama watu wanapokuja kanisani kwamba wanapewa vitu ovyo ovyo, wanasema watafanikiwa. Listen, you have to sit down na ujifunze utaalamu wa kuweza kuanza kutumia new identity. Is not an easy as you think. Lazima uchukue maamuzi ya makusudi.
Amen.
Na Yakobo akadiscover kwamba ndugu yangu anapenda kula, na akawa ameshajua kabisa chakula anachokipenda. Esau amekuja na njaa, jamaa ameandaa chakula cha dengu kikubwa, akasema sasa hapa bila deal, bila contract hamna chakula. Labda nikwambie, kama ukitaka kufanikiwa, hata kama akija mlokole yuko nje ya utaratibu wako, muondoe. Kwa sababu gani? Lazima mafanikio yako yasimamie mwenyewe. Oh, hallelujah.
Amen.
Si unanielewa? Yakobo na Esau walikuwa ni watoto wa baba mmoja, tena mapacha. Akamwambia hapa huli kitu mpaka umeapa. I'm not hapa siko kwa ajili ya kucheza game. Niko kwa sababu ya hatima yangu. Kama hauapi hauli. Leo walokole wako tu anaweza kucompromise na mtu mjinga mjinga ameokoka wa nini? Piga chini. Kama hakai kwenye nyendo yako anakuzuia wa nini? Si umenielewa? Lakini na Esau akasema itanifaa nini uzaliwa wa kwanza? Akala dengu akaapa, akasema akawa ameuza birthright yake. Kwa wafanya biashara wanaelewa maana ya mkataba. Akasaini contract kwamba kuanzia leo mimi sio mzaliwa wa kwanza, na haki zote za uzaliwa wa kwanza zilirudi kwa Yakobo siku hiyo.
Hallelujah.
Si umeelewa?
Amen.
Watu bado walikuwa wanamuita Yakobo, lakini ndani yake alikuwa ni Esau. Na Mungu alikuwa hamuoni kama Yakobo, alikuwa anamuona kama Esau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yakobo kwa sababu alikuwa ni rafiki yake na mama yake, lazima alimwambia leo tumesaini mkataba na Esau, mimi ndo mrithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama yake akaliweka jambo hilo ndani ya moyo. Ndipo maana alipomsikia Isaka anamwambia Esau kanitafutie chakula, alimuita Yakobo akamwambia, bwana, wakati wa mkataba umefika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kimbia ndani kachukue wana wa mbuzi wawili, nileteni watengeneze, halafu nenda kama Esau na sio kama Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaingia kwa baba yako kama Esau na sio Yakobo. Yakobo alikuwa amesahau kuhusu ile contract, akasema jambo hili litakuwa baya kwangu, maana litaonekana kama mdanganyifu. Mimi sina manyoya na kaka yangu mwili wake na malaika. Mama yake akamwambia laana na iwe kwangu, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kama Esau na sio kama Yakobo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa kutembea kama mlokole uliobarikiwa ni sasa.
Yeah.
Acha utambulisho wa dhambi, acha utambulisho wa ukahaba.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mama akamwambia unaingia kama Esau. Remember your contract. Hapa haudanganyi. Ndio maana Mungu hakusema kitu, kwa sababu Mungu anaheshimu mikataba. Ndio maana mtu akioa anasaini mkataba na mke wake, no divorce. Ndio maana Mungu akasema amwachaye mwanamke anamfanya kuwa mzinzi, na atakayemuoa atakuwa na zini. Mkataba utafunguliwa tu pale atakapokufa mmoja.
Hallelujah.
Si umenielewa? Mungu anaheshimu maagano.
Hallelujah.
Watu wengi wanafikiri Yakobo hajawahi kuwa tapeli. Never. Na nitakwambia kwa nini Mungu aliamua kumbadilisha jina. Hajawahi kuwa tapeli. Kwa sababu Mungu alisema mkubwa atamtumikia mdogo. Halafu akasaini contract yeye kuwa kama Esau. Sasa hapo tapeli ni nani? Hakuna. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Start using your new identity today. Kama watu walikukuta zamani ulikuwa unafanya bado wanakuita jina hilo, unaambia amen. Mimi sio yule unayenidhania. Tena unaambia najua wewe hunijui. Yaani nimegundua kwamba kweli wewe haunifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anaongelea mtu ambaye siye. Mama akachukua mavazi ya Esau kwa sababu haki ya kuyavaa alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa Esau mzaliwa wa kwanza. Akamvisha mavazi ya Esau, akamwekea na malaika. Ndio babake akamuuliza, wewe ndiwe kweli Esau? Maana kwa sema sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya nani? Kulikuwa na confusion. Ngoja nikwambie, ikifika wakati wa kutumia identity yako, Mungu atawachanganya akili hata watu wanaokujua mpaka mafanikio yako yapatikane.
Amen.
Isaka pamoja na kubarikiwa kote hakuelewa, sema sauti ni ya Yakobo, mikono ni ya Esau, na chakula kitamu kimeletwa ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi aliyekuwa anajua chakula kitamu cha Isaka ni Yakobo au mke wake? Eh? Mke wake, kwa sababu wameona vijana, kwa anaelewa hata bites alizokuwa anatumia. Kwa akawekewa zote anazozihitaji akala, ndipo akaanza kulopoka kutoa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nisomee 27 anzia mstari. Anzia 24 tu.
24. Inasema, akamuuliza,wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Wewe ndiye kweli mwanangu Esau?
Akasema ndimi.
Akasema ndimi.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Akasema,
Akamsogezea karibu naye akala.
Akamsogezea karibu naye akala.
Akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Akamletea mvinyo akanywa.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa, ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Akasema, Ndio.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu,
Mungu na akupe ya umande wa mbingu,
na ya manono ya nchi, na wingu na wingi
na ya manono ya nchi, na wingi
wa nafaka na mvinyo, na mataifa na wakutumikie,
na mvinyo, Mataifa na wakutumikie,
na makabila wakusujudie, Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie,
na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie.
Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Haleluya.
Hizi baraka peke yake ziko kwenye new identity. Labda nikwambie kitu kimoja. Esau hakufanya mambo yale kwa sababu alitaka. Kwa sababu Mungu akisema neno kwamba mdogo atakuwa mkubwa mkubwa atamtumikia mdogo, neno la Mungu linabaki kuwa pale pale. Litafanya vitu na matokeo yote, matukio yote mpaka lile neno la Mungu litimie kwamba mkubwa amtumikie mdogo. Hata njaa ya Esau haikuja kwa sababu yake, ilikuja kwa sababu wakati wa mkataba kusaini kati ya Esau na Yakobo ulipatikana. Mungu akazuia wanyama wote kukaribia kwa Esau. Umenielewa? Hakuna kuwinda, hakuna kuua mpaka unaenda kusaini contract. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, adui zako na wakapigwe njaa, hawatapata jambo lolote mpaka mikataba yako imesainiwa.
Amen. Amen.
Jiulize swali moja kwamba Esau alikuwa anawinda kila siku na anapata wanyama, lakini tarehe ya mkataba ilipofika, Mungu akazuia wanyama. Mungu akazuia wanyama. Na njaa kubwa ikampata. Na aliyekuwa amepika chakula ni yule ambaye Mungu alisema kwamba atakuwa mkubwa kwake. Na kusaini mkataba haikuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umenielewa? Wakati wako wa kutumia utambulisho mpya umefika. Adui zako wote ambao walikuwa wanatumia resources zozote kwa ajili ya kuharibu maisha yako, Mungu atafunga hizo resources na akaunti zao mpaka wamekuja kusaini mikataba ya wewe kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Esau alipokuja akalia sana, akasema amejiweka katika nafasi yangu mara mbili hizi. Na akasema ndio maana aliitwa Yakobo. Lakini kwa Mungu hakusema jambo lolote Yakobo wakati anajiandaa kwenda kuchukua baraka, kwa sababu neno lake ndio lilikuwa linatimia. Soma katika kitabu cha Wafalme au kitabu cha Samueli, wakati Daudi alipopata njaa, kulikuwa na sheria moja kubwa sana kwamba mikate ya hekaluni hairuhusiwi kuliwa na mtu yoyote isipokuwa kwa makuhani. Lakini ngoja nikwambie, kusudi la Mungu likisimama, sheria zote hutanguliwa na mtu wake umwachie apite katika jina la Yesu Kristo. Daudi alipopata njaa akaingia hekaluni, akachukua mikate ya kala na akawapa watu ambao sio makuhani wakala, na wala hakupata hatia katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna sheria nyingi zimewekwa katika biashara, lakini hizo sheria hazikuhusu, kwa sababu Mungu atafungua njia au atatengeneza sheria mpya kwa ajili yako ili kusudi usonge mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna magonjwa ambayo yako ambayo hayana dawa. Ikiwa Mungu hatakuponya kwa mkono, ataleta wanasayansi ambao watagundua dawa ya ugonjwa wako na utatibiwa wala hutakufa. Maana kusudi la Mungu lazima litimie. Mungu akisema jambo lazima litimie.
Amen.
Katika jina la Yesu ninaamuru kila roho, katika jina la Yesu ninaamuru kila roho kinyume na mapenzi ya Mungu. I command every spirit. Ninaamuru kila pepo yoyote katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikafungue nafsi za watu. Kila vivuli vilivyokamatwa, ninarudisha kivuli chako katika jina la Yesu. Pepo hauna nafasi. Nyosha mkono tumbariki udada hapa. Simama katika jina la Yesu. Simama, simamisha.
Simama katika jina la Kristo. Haya, niangalie huku dada. Hallelujah. Nyosha mkono. Hallelujah. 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 Sing hallelujah. In the name of Jesus, live her in the name of Jesus. Fungua macho. In the name of Jesus. Fungua macho. Ninakuamuru katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie dada huyu. Inua tena. Haya, nakuamuru kutembea, tembea. Tembea katika jina la Yesu Kristo. Inua miguu yako utembee. Tembea, kuja hapa. Kuja hapa kwa jina la Yesu. Okay, look in my eyes in the name of Jesus. Haya, toka. Nakuamuru mwachie katika jina la Kristo. In the name of Jesus. Lose her in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Aya, ondoka. Umechoka na uondoke. Wakati wako wa kukaa. Weka microphone hiyo. Aya, toka. Toka. Toka, huna sehemu ya kujificha. I release the fire of Holy Ghost katika jina la Yesu. Haya, mwachie. Ondoka, uage na uondoke. Lete hapa. Hii pepo hii haiwezi kukaa. Nyosha mkono wako. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Haya, toka. Toka katika jina la Kristo. Toka. Okay, achia. Okay, achia. Haya, achia mifupa katika jina la Kristo. In the name of Jesus. Na kuamuru achie katika jina la Yesu. I command you. Mpe Yesu makofi, haleluya. Unaona mikono imeshaachia. Haya, simama. Mpe Yesu makofi haleluya. Hallelujah. God is good. Unajisikiaje? Dada, unajisikiaje? Unajisikiaje? Umefunguka eh? Mpe Yesu makofi, haleluya. New identity.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Bilionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.